Zamira, nimekuita kwa sababu nataka nijue kuna faili ambalo nililiacha hapa mezani, nikatoka nikaenda kula jana. Hilo faili halijarejea hapa mezani mpaka sasa hivi. Wewe ndo ambaye ulilitoa hilo faili hapa mezani, na kama ulilitoa, kwa nini ulilitoa? Nani ambaye alikuambia ulitoa hilo faili? Ha? Ama ulimwambia nani kwamba unatoa hilo faili? Na unajua ni la kazi gani ambalo nimeliweka hapa? Nakuuliza, mbona unanitumbulia macho? Hebu niambie, faili umetoa hujatoa? Kabla sijaanza kufanya uchunguzi wangu, kwa sababu nikifanya uchunguzi wangu lazima kuna mtu ataondoka hapa ofisini, na sitomfumbia macho, kwa sababu mimi mambo ya kizembe huwa sipendi hata kidogo, na sipendi mtu anione mimi ni mjinga, wala sipendi mtu anichezee. Madam, wacha nikwambie ukweli. Madam Sara, wacha niseme ukweli. Nilikuja ni kweli, nilikuwa sijui nimechanganyikiwa, nilipokea simu kutoka nyumbani kwamba mimi mama yangu anaumwa sana. Ni kweli kuna kitu ambacho niliondoka nacho mkononi, lakini nilienda kukitelekeza kule ambapo ye Amina anafanyaga usafi, kule kwenye yale mafaili. Sasa sijui ndo faili ambalo unalizungumzia ama vipi. Nilichanganyikiwa kwa kweli. Unajua wakati mwingine ukiwa na mgonjwa nyumbani, yani akili inakuwa inaruka. Yani wakati mwingine unafanya vitu ambavyo hata wewe mwenyewe hujaamua kwamba hichi kitu nataka nikifanye sasa hivi. Madam, naomba nikaangalie kwa moyo mkunjufu kabisa, nikaangalie kama hilo faili ni kweli ni mimi ndo ambaye nililibeba ama la. Kwa sababu sina akili kwamba ni kweli ni mimi nililibeba ama ni kitu gani ambacho niliondoka nacho. Lakini nilikuja huku ili niweze kuja kuongea na wewe na nikakuta kitu mezani nikaondoka nacho, ila sijui ni nini kwa sababu sikukiangalia. Zamira, waga unajitoa ufahamu, unajiona kama watu wote huku ndani sasa ni vichaa, kwa sababu umesahau mimi nilikuwa rafiki yako wa kwanza kabisa tulipokuja hapa ofisini, na tulishindwana kwa ajili ya mambo yako ya umbea na unafiki. Mimi sikuyapenda. Umesahau hiyo. Na Zamira, nakujua sana ulivyokuwa na makusudi. Sasa sikiliza nikwambie, wacha kujitoa akili na kujidai kwamba umechanganyikiwa kwa sababu ya mamako kuumwa. Mimi najua mamako anaumwa tokea muda mrefu sana, na swala hilo sijawahi kukupinga. Ninachotaka ni faili liweze kurejea hapa, na kazi ambayo nilikuwa niifanye sitoifanya mimi, utaifanya wewe, iwapo wewe ndo ambaye umelitoa hilo faili hapa mezani. Na adhabu yako naiongeza tena mwezi mmoja, utaendelea kufanya kazi za nje, kwa sababu hizi kazi za ndani bado hazijakufaa na akili bado haijakurejea vizuri. Madam jamani, bado tu unaniongezea mimi kufanya hizi kazi jamani za Amina. Amina mwenyewe ananiona kama yani sijui kitu gani, kama takataka gani, yani Amina ananichukulia kama zezeta, sijui ananichukulia kama kitu gani, yani siwezi kufanya chochote jamani madam. Mimi si unajua nimesoma vizuri kabisa na vitu vyangu nilileta hapa. Madam, hata kama nimefanya makosa basi nipeni adhabu nyingine, lakini hizi adhabu za kunifananisha mimi na hao watu ambao wanapika chai, watu ambao wanafanya usafi, yani nadeki choo, yani kama vile sijawahi kusoma madam. Kweli pesa naitaka, lakini hii pesa mbona inakuwa ni ya manyanyaso kiasi hichi jamani? Jamani. Ni kweli hichi hata hayo mambo yenyewe ndio ambayo yananichanganya zaidi, ukiachana na huyo mamangu kuumwa, kwa sababu mamangu amekuwa anaumwa muda mrefu. Lakini hata hayo mambo yenyewe yananichanganya. Madam, nipunguzie kifungo. Hicho kitu ambacho unanipatia, hiyo ni adhabu kali sana. Yaani chocho nimedeki, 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 madam, kudeki choo ni kipaji. Wacha nisikwambie ukweli. Kudeki chicho ambacho anaingia kila mtu. Kila mtu anaweka makalio yake kwenye hicho choo. Madam, ni kipaji. We bwana, tumwachie kazi Amina. Zamira, kazi unaitaka ama huitaki? Kama huitaki unaweza ukaondoka muda na wakati wowote. Mimi sikuzuii na hakuna mtu ambaye amezuiwa kuondoka hapa Joseph Enterprise. Muda na wakati wowote ukijisikia sasa unataka kuondoka, unaweza ukaondoka. Mimi Sara siwezi kukuzuia. Nikuzuie kwa sababu gani? Mtu mzima umetaka kuondoka. Ukiona hiyo kazi ni nzito kwa upande wako, hebu fanya uondoke. Alafu niletee hilo faili hapa sasa hivi na nije nikupe kazi ya kuweza kulifanyia hilo faili, kwa sababu unajidai sana wewe ni ndorobo. Wageni, naona mmekaa vizuri hapo. Jina langu naitwa Rebecca. Hey, nakaa kwa shangazi Kipusa. Amenipokea na anakaa na mimi. Sasa leo nina kawimbo nataka niwaletee. Haka kawimbo ni kawimbo kazuri, kawimbo ka mapenzi. Yaani nimekaleta kwa nyinyi ambao mnapendana, endeleeni kupendana sana sana. Na kwa sisi ambao bado tunatafuta wachumba, tunaendelea kutafuta kweli kweli. Haya, sasa nisikilizeni kawimbo kenyewe, ni kawimbo kazuri. Heije, heije. Unaweza ukapiga sasa din cha din cha din cha. Unajua mapenzi ya ndege wawili wanaruka Wanarukaruka, wanatoka mti mmoja wakiwa wamekumbatiana. Na mimi Rebeka naleta kawimbo, kawimbo kazuri, kawimbo aka ni kama penzi. Ah, aka kawimbo kenyewe mami shairi si ametoka. Ngoja kwanza niende nikakariri kwanza, alafu nitarudia. Umesikia producer? Mimi ngoja nikakariri. Yaani hapa vitu vinaonekana vinaanza kujipa, yaani vinajipa vinajipa, yaani mpaka kesho nitakuwa nimepiga matungo matungo ya kutosha. Wacha niende kwanza nikaandike vizuri. Florest, hebu angalia hiyo saa hapo sasa hivi ni saa ngapi? Kwa sababu naona kama nachelewa vile.
We mwanamke, unafikiri mimi nimekaa hapa kuja kukuangalizia saa? Yaani umenipa kazi huku sijamaliza, unataka nikuangalizie saa eh? Zunguka uje uangalie mwenyewe, unataka kuwika eh? Wika tu kama jogoo mengine ambayo yamepemendwa huko, yanawika kila wakati ambao wanataka eh? Tena usinichezee wewe, wacha mimi nimalizie hii kazi ambayo umenipa, kwa sababu sasa hivi naona kama vile ndo umekuwa umenioa sasa eh? Unanipelekesha, unanitumikisha, yaani unataka nifanye kazi hii nisijamaliza, unanipiga kazi nyingine. Wewe hebu fanya mambo yako bwana.
Hivi we Kinambiri, eh? Hivi unajisikiliza wewe? Kuangalia saa hapo inaangalia nini? Ni mikono inaangalia ama ni kiuno kinaangalia? Si macho yanaangalia, anatizama anasema sasa hivi saa ngapi? Eh? Wewe baba, kwani tatizo lako ni nini Florest? Umekuwaje siku hizi? Yaani kila kitu ninachokuambia unaniona kama vile sijui nafanya kitu gani. Kwani mimi ndo nilinyang'anya hizo pesa huko mfukoni? Nilikwambia usitafute pesa, ukapata pesa. Sasa unanisumbua kitu gani? Eh? Si utoke huko barabarani kama mwanaume mwenzako, kama vile una nguvu ya kuweza kubeba hata zege. Hawezi. Yaani hata mtu akikupa tofali umekufa na hilo tofali. Kitu ambacho unajua tu ni kukaa na kunywa na kulewa, na ukirudi hapa nyumbani uje ule bure kabisa. Alafu sasa hivi nimekupa tu kazi kadogo, eh? Unaanza kusema kazi kazi. Umepewa kazi wewe. Kazi unaijua vizuri.
Sasa sitazami hiyo saa, nione utanifanya nini, utanifanya nini? Nisitazami hiyo saa, na hakuna saa hapa. Saa ulinunua betri wewe, betri si mimi nilikuja nazo kwa Mama Amina eh? Alafu unataka kusema nini? Unataka kusema mimi? Alafu we mwanamke wewe, yani mimi sijui jamani, wakati nachagua wanawake kulikuwa kuna wanawake wazuri wazuri, wanawake walikuwa na matabasamu mazuri. Sijui mimi nilitoka wapi na huyu mwanamke ambaye yani sura yote saa zote imefura imefura, mpaka kaniletea mtoto amefura mpaka pua eh? Tena mtoto mwenyewe ni wa jirani na wasiwasi. Wakati huo nilikuwa nimelewa, nahisi hata sio mtoto wangu, yaani nimemkubali tu kishingo upande, lakini sasa nitafanyaje? Na hata mtoto mwenyewe hata akili kama zangu hana. Hey, wewe unajua unanipotezea muda huu. Muda mimi ningekuwa nimeshafanya hii kazi nikamaliza hii kazi nikaenda kule nasubiriwa na mimi kijiweni na wanaume wenzangu ili tuweze kupata kile kikombe cha mnazi.
Tena nilikosea kukuzalia. Nasema nilikosea kukuzalia kabisa. Yaani nilikosea kabisa. Hata huyo Lorenzo nisingemleta. Ningeona ungeringa nini? Ungeringa kwamba una mtoto, huo mtoto ungemtoa wapi? Eh? Yaani mimi maisha yangu yote ni kuteseka. Wengine wanaolewa, mimi nimekuja kuteseka. Yaani nimebebeshwa mateso. Eh? Nimejua kwamba nimekuja kuolewa sasa na mwanaume. Mimi ndo nimekuwa mwanaume, nimekuwa ni baba wa nyumba na ni mama wa nyumba. Wewe una kazi gani? Eh? Una kazi ya kunywa minazi. Minazi tu ndo kitu ambacho unakijua. Alafu unajidai hapa sijui baba wa mtoto wa, si ukushukuru hata huyo mtoto wa jirani alileta mtoto katika familia yetu. Wewe ulikuwa unafanya nini? Unakunywa minazi. Endelea kunywa minazi. Natumai wewe ndo Chantel, eh? Chantel ambaye unajidai kwamba wewe ni the queen of the town, eh? Mi naitwa Sharon. Ni mdogo wake na Marco. Naona sasa hivi unamfundisha Marco ujeuri. Marco asijali familia yake na asinijali mi mdogo wake. Yaani kila siku yeye ni kiguna njia anakuja kukufata. Hebu niachie kaka yangu. Achana na kaka yangu, kwa sababu kabla hujaingia katika maisha yake kaka yangu alikuwa ananijali sana na alikuwa ananipenda. Sio alikuwa ananipuuzia kama sasa hivi anavyonipuuzia. Alafu nasikia wewe ni rafiki na yule mtoto wa babangu wa kambo. Umesikia? Sitaki umzoee kaka yangu, achana na kaka yangu. Sikiliza nikwambie binti. Kwanza hauna adabu, tena hauna adabu kweli kweli. Na huyu unayekutana naye sio kinyangarika mwenzako na wala sio mshenzi mshenzi mwenzako. Umesikia binti?
Hujafunzwa nyumbani kwenu vizuri, naona aliyekufundisha ndio yule shangazi yako Paruparu, ndio maana uko hivyo. Sasa sikiliza nikwambie, Upo huyo kaka yako ndo ana uwezo wa kuniambia mimi niachane naye, sio wewe. Na wewe unaniambia mimi niachane na kakako kama nani? Yaani kama nani? Mbona sikuelewi? Unafikiri hapo umekuja kuonana na mtu ambaye atakuogopa sana kwa sababu ndo umejitambulisha kwamba wewe ni mdogo wake na Marco sasa, eh? Ni mtoto wa mzee Joseph. Sikiliza nikwambie wewe, eh? Hujanijua vizuri. Mimi ni Chantel Gonzale. Umesikia? Huwa siogopi mtu na huwa sitishwi na mtu. Na kama ni shangazi yako amekutuma, mwambie amechelewa sana tena sana. Eh? Yaani niachane na Marco tu hivyo kwa sababu yenu. Yaani umetoka huko kote, ukatembea mwenyewe, ukakimbia, sijui ukaja una drive. Mdogo wangu, yani umejichosha, unakuja kabisa kuja kumfata Chantel. Eh? Hivyo una akili timamu kweli? Mimi ningekuwa wewe, kwa sababu naona dunia inakaribia kukuangukia. Wacha nikwambie, mimi ningeshikana na yule dada yangu ambaye amekuja. Umesikia? Angalia kwanza mapenzi ya babako yalivyo kwa huyo dada yako. Alafu unasema nini? Wewe sasa hivi umebaki kama yani sijui kitu gani. Ndio maana kakako hakusikilizi, huyo babako mwenyewe amekuchoka kwa sababu mtoto huna tabia nzuri. Yaani unatoka unafunga safari unakuja ofisini kwangu unakuja kunieleza upumbavu. Hata hujafikiria mara mbili. Sharon, mdogo wangu sikiliza nikwambie. Dunia siku hizi hakuna mtu ambaye anataka beef. Na dunia siku hizi watu wanajitahidi kupambana ili waweze kutengeneza pesa. Ingekuwa ugomvi unaotengeneza unakutengenezea pesa, ningekuona kweli mtu wa maana. Lakini hakuna kitu ambacho unakipata, eh? Tokea umeanza kumchukia huyo Sara, wewe pamoja na shangazi yako, ni kitu gani ambacho mmepata? Yaani wewe ningejua labda kama ni msomi, umesoma ukaelimika, ungekuwa unaelewa shida ambazo mwenzako alipitia. Mkashikana kwa pamoja muendeleze ile kampuni. Umekaa una dorodoro unakuja eti kunifuata mimi. Mdogo wangu, hebu rudi nenda kasome darasani, na sio ukasome masomo ya kukaa na kuanza kutembea tembea kama haya ambayo umesoma sasa hivi. No, usome somo la kujielewa na kujitambua. Na ukishajitambua ukiwa mtu mzima, utakuja sasa kunifata tuongee. Mimi huwaga naongea tu business, huwa siongei mambo mengine ya upuuzi upuuzi, kwa sababu sina huo muda. Mimi muda wangu ni kidogo sana, kidogo sana ya kuweza kukaa na kuongelea upumbavu. Haya, toka nenda ukafue nguo zako na vyupi vyako vya mikojo huko. Unanitukana. Yaani wewe unanitukana mimi, unanitukana mimi mtoto wa Joseph. Nitaenda kumwambia babangu na pia nitaenda kumwambia kakangu, nione kama atarudi aje akuoe, na hutokuja nyumbani kwetu hata siku moja. Sijui kama nimekutukana, lakini nimekuambia ukweli. Naenda kashtaki popote, na mimi huwaga siogopi na simuogopi mtu yoyote. Ukweli nimekuambia. Badilika binti, badilika. Shauri yako, utakuja kubaki mwenyewe na hakuna mtu wa kukusaidia. Na wakati huo nikiingia katika ile nyumba yenu, mtiti nitakao kupatia, yani utazidi kubaki mwenyewe. Omba Mungu nisiingie. Haya, unaweza kutoka sasa. Toka mbele ya macho yangu kichefuchefu mkubwa we. Alafu na wakati mwingine ukiwa unakuja, jifunze basi hata kuvaa vizuri. Wewe babako si ana pesa? Mbona unavaa ovyo namna hiyo? Yaani unakuja ofisini umetoka kote huku umevaa t-shirt linapaka. We toka bwana, usije ukaniletea uchawi ofisini kwangu, nenda. Yaani kaka na baba kila siku wanafanya mimi nazalilishwa. Yaani kila ninapoenda ni kuzalilishwa tu. Sasa na mimi nimevaa t-shirt gani hii? Da. Yaani rafiki yangu Sara shughuli anayo. Haka katoto hata adabu hakana. Alafu katoto kenyewe nikajua katoto kakubwa, kumbe katoto kenyewe kadogo namna hii. Wacha nikafanye shughuli zangu, maana haya mengine unaweza kukutana nayo ukajiuliza vitu gani jamani hivi hapa. Jamani, watu wengine sijui wamezaliwa lini, sijui wana matatizo gani jamani.
Amina, naona umefurahi sasa. Amina, nimepakwa mavi, nimepakwa mavi. Yesu, hebu angalia tena ameniongezea adhabu nyingine, yani niendelee kufanya kazi za nje. Amina, yani hapa alipo kile kimadam kimeondoka, kimeniachia kazi zote nifanye mimi. Sara si alikuwa rafiki yangu mimi, si alikuwa rafiki yangu kabisa. Yani leo hii ananipa mimi kazi za ajabu ajabu, eh? Na elimu yote hii niliyoenda kusoma na nikaweka na miguu kwenye beseni ili nisilale, ili niweze kusoma. Na leo hii ananipa kazi za nje, kudeki vyoo, kupeleka chai, kusafisha ofisi. Yaani hizo ndo kazi ambazo ameona ni za muhimu mimi za kunipa. Yaani kipindi kile ambacho nilikuwa chuoni, yaani bora ningekuwa nalala. Yaani ningekuwa nalala na koroma kabisa. Kama ningejua ni kazi hizi, yaani ningelala ni koroma. Shule yenyewe basi hata afadhali ungekuta hata nimesoma kwa raha. Shule yenyewe nimesomeshwa. Na hao waliokuwa wananisomesha walikuwa wananinyosha. Kwa sababu wananipa hela tudogo tudogo. Nikajua nikipata kazi yangu sasa nitakuwa nimepata hela, nitaishi maisha yangu. Yesu, huko kazini kwenyewe yani ni kama niko jeshini. Hey, kibo. Sasa Amina, unacheka nini? Unacheka nini? Mimi si nimekuja hapa kukueleza matatizo yangu alafu unanicheka. Wewe Amina, yaani mtoto wako akija kukueleza matatizo yake kweli unamcheka. Na ndio maana watu wanakuitaga muuaji. Wanakuona kama yani wewe ni kama chura vile. Kama chura anayerukaruka huko nje. Kwa sababu hata damu sidhani kama una damu ambayo inazunguka katika mifupa yako. Yaani nahisi wewe ni maji tu yanazungukaga katika mifupa yako. Kwa sababu ungekuwa na damu usingekuwa unafanya vitu vya namna hiyo. Unajua hapa nilipofikia ni kwenye situation ambayo naweza hata nikajimaliza. Alafu nakaja nimekuja kukueleza matatizo na kazi ya kuja kunicheka hapa. Na hivi Amina, una akili timamu kweli wewe mama? Eh? Ama kazi yako iko kwenye hivyo vikombe vya chai na akili imehamia huko huko. Sasa unataka nikwambie nini? Nikwambie nini wakati ulichokitafuta umekipata? Mimi si nilikwambia urudishe faili la watu, ukaja ukalificha kule. Ulikuwa unategemea nini? Tena mimi ningekuwa ndo huyo Sara, huyo mtu mfupi. Yaani kitu ambacho ningekufanyia. Yaani hata katika hiyo ofisi usingerudi. Mimi nikajua na kufukuza kazi. Kumbe kakuongezea kazi ya kusafisha nya. Sasa una shida gani? Nya hata wewe mwenyewe si unaenda chooni. Naenda kasafishe. Chezea sana nakwambia. Na eti nilikuwa chuoni na nasoma nimeweka miguu kwenye beseni. Yaani mtu mwenye akili anaweza kaweka miguu kwenye beseni asilale. Ina maana wewe hutaki masomo. Unawekaje miguu kwenye beseni? Eh, shule yenyewe ulisomeshwa na mtu ambaye alilipa ada zake kukusomesha, hakujua anasomesha kitu gani. Hakujua kwamba ametengeneza taira la kujitegemea. Eh, sio wote ambao wamesoma huko shule wana akili timamu, wengine ndo kama wewe. Eh? Bora hata sisi ambao hatujaenda darasa hata moja, tulisomaga tukaishia darasa la 4 la zamani, lakini bado tuna akili timamu kichwani kuliko wewe umeenda tu ukaweka na miguu kwenye beseni. Yaani mimi ningelala tu niachane na hayo mambo ya kuweka miguu kwenye beseni. Eh? Yaani nyinyi ndo wale mnaweka hata mnajidai mnakunywa kahawa nyingi na bado kulala mnalala. Alafu unajidai eti unasoma. Unasoma kitu gani? Eh? Lakini kusoma sasa mambo mengine, ungekuwa unasomeshwa mambo ya mapenzi, ungekuwa unaona, lakini kwa sababu ni masomo ya shule, ulikuwa huoni mpaka uweke miguu kwenye beseni. Eh? Kwa sababu wewe uko tayari unakwenda unazunguka ofisi moja hadi nyingine, unakwenda kumkimbiza Lari. Angalia sasa mwenzako Andrea. Eh? Sasa hivi analia tu. Baby, anaita baby, honey. Eh? Wewe uko hapa unadeki vyoo. Haya, na kimba la Andrea nalo unadeki. Sasa ni nani ambaye amekuweka akili zako huko? Si wewe mwenyewe umeweka? Haya, hebu niache bwana. Na bado mtu mfupi kanifurahisha sana. Yaani mtu mfupi. Bahati yake mimi na yeye hatupatani tu. Lakini mimi ningekuwa napatana na mtu mfupi, yaani ungeona namna ambavyo ningempongeza. Lee, haya maisha sasa tutayapelekaje? Kwa sababu hebu niangalie namna ambavyo nimezeeka. Yaani hata kusuka nywele siwezi, nimebidi tu nipunguze. Lee, nimekaa na wewe for almost long, lakini sioni kama kuna kitu ambacho kinaendelea. Unajua, mimi Erica nilitegemea maisha yawe mazuri, lakini Lee, naona kila kitu ndo kwanza kimeisha. Uliniahidi kampuni itasimama, by the way, naona kampuni imekufa kabisa. Huu ni mwezi wa 3 sasa, hatufanyi chochote. Na sijui hatima yetu ni nini. Hebu niambie Lee. Halafu kila siku nakwambia unyoe hizo ndevu, lakini hata usikii.
Acha nikuambie Erica, wewe ulinipenda mimi, endelea kunipenda mimi kwa moyo mmoja, eh? Tuendelee kupendana, eh? Kwa sababu sasa kama ni kampuni tayari ilishaanguka, wewe unataka mimi nifanye nini? Nifanye nini bebe? Sina kitu cha kufanya, na unajua kabisa mimi siwezi kwenda eti kwa Latifa nikaenda kumwomba eti aje tuinyanyue kampuni. Hapana, mimi nimekuambia namna ambavyo tulinyanyua ile kampuni, na wewe inabidi ulete mbinu zako tuweze kuinyanyua kampuni. Na unajua sasa hivi hatuwezi kwenda kwa mama, mama hakupendi.
Sasa mi nitaendaje kwa mamangu wakati akupende na mimi nakupenda? Ina maana mamangu hataki mimi niwe na wewe, anafikiri wewe ndo ambao umechangia matatizo yote katika maisha yangu. Sasa mi nitafanyaje? Eh? Hebu niambie unataka mi nifanyeje? Ama nijimalize kabisa niondoke huku duniani?
Sasa Lee, unafikiria hayo maisha ambayo unataka ni maisha gani? Hebu angalia sasa hivi tumekula tu mkate kuanzia jana, si tutaziba hata na choo. Eli, hebu angalia jinsi ambavyo unazidi kuwa mweusi, unazidi kupauka. Basi wacha mi nikaombe kazi sehemu nyingine, niangalie kama naweza kupata ili niweze kukusaidia, tuweze hata kunyanyua kampuni yetu.
Erika, naenda katafute kazi, mi sijakuzuia, na ukikosa kazi uje hapa tutafute kitu cha kufanya. Kama tutauza magazeti ni ya kwetu, kama tutauza nyanya ni za kwetu, kama tutauza vitunguu ama tutaingia shambani tulime matikiti, sasa ni sisi. Haya, nenda katafute kazi hiyo.
Cindy rafiki yangu, wacha nikuambie, mimi nakushukuru sana tena zaidi ya sana. Unajua siku ile umenitambulisha pale kwenye kikoba, nilikuwa ninawaza maisha yangu na mtoto wangu yataendaje. Lakini siku umenipeleka pale, Ni siku mojawapo ambayo ilinifungua mimi macho na niliweza kuendelea kupambana zaidi. Najua watu wengi labda wanaogopa kuwekeza katika vikoba kwa sababu vikoba hivyo wanaogopa vinaweza vikaharibika ama mtu akakimbia na pesa na vitu vingine. Lakini kikoba kikiwa kimesajiliwa, watu wakaweka pesa zao vizuri kwa uhakika kabisa, ni kitu ambacho kinaweza kikambeba mwanamke kuliko kitu kingine chochote. Na sio mwanamke tu, hata mwanaume pia. Nilisaidiwa na rafiki yangu mmoja ambaye anaitwa Chantel. Haujawahi kumuona pale dukani, ila uwaga anakuja mara kwa mara. Alinishika mkono, kitu ambacho sikuzani kama bado kuna mwanamke ambaye anaweza akamshika mwanamke mwenzake mkono bila kumsengenya, bila kumsema, bila kufanya kitu chochote. Na alinipa mtaji parefu. Ndo maana mimi nasema na ninapata ujasiri, ni bora uwe na marafiki wachache ambao wanaweza wakakusaidia pale endapo unapokwama. Hata kama hawatakupatia mtaji, lakini watakupa mawazo ya nini cha kuweza kufanya. Cindy, yaani acha rafiki yangu, mimi nakushukuru sana. Ni mtu ambaye sitaka nikusahau. Wewe na Chantel mmenisaidia sana. Lati, mimi nafurahi tena, nafurahi sana. Nafurahi kuona kwamba umefanikiwa, kwa sababu hicho ndo kitu ambacho mimi ninachokifurahia. Huwezi amini Lati, ndani ya moyo wangu, yani huwezi amini, ni mweupe, yani nimefurahi kuliko maelezo. Ndio maana nikakwambia kuna vikoba vingine vinaweza vikawa sababu ya wewe kuweza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, rafiki yangu. Na huyo Chantel abarikiwe tena, abarikiwe sana kwa kuweza kukusaidia. Mimi mwenyewe sikujua kama kuna mtu mwingine ambaye amekusaidia, lakini mimi nashukuru. Na uende ukamshukuru huyo dada. Umesikia? Wanawake wachache sana ambao wanaweza kufanya hivyo, wachache sana. Na huyu Mr. Lee anatakiwa aendelee kuionja chungu ya jua ili apate akili kwenye, apate fahamu kwenye ubongo wake, ajue kwamba sio kila mwanamke ambaye unaambatana naye unaweza ukapata mafanikio ambayo uko nayo. Wengine wana, yani wengine ni changamoto. Ukiingia naye tu kwenye mahusiano umepoteza kila kitu, kwa sababu nyinyi hamjapanga kuwa pamoja. Ndicho kilichomtokea Mr. Lee kwa Eric, lakini bado hajaelewa. Ipo siku ataelewa hizo dawa zikimwisha, kwa sababu penzi la dawa, rafiki yangu, huwaga alifiki mbali. Waendelea kupambana, mwanamke kupambana, mwanamke kujituma, mwanamke endelea kukaza buti, lakini usisahau furaha yako, usisahau familia yako, na usisahau watu waliokufikisha mpaka hapo ulipofika.